Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa ni Yoven TV, unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Kubwa zaidi ni ngao ya jamii. TFF wameweza kutoa ratiba ya mchuano wa ngao ya jamii ambapo Simba Sports Club watavaana na Young Africans kunako dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Timu hizi zitamenyana tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka huu ama Septemba 16, ambapo ndipo Young Africans wataweza kuvaana na Simba katika mchezo huo wa kugombea ngao ya jamii. Ikumbukwe hapo awali kulikuwa na utaratibu wa timu nne ambazo zilikuwa zikishiriki michuano hii ya ngao ya jamii, lakini baada ya marekebisho ya kanuni ama sheria za kuendesha ngao ya jamii, hatimaye wameweza kurudisha mfumo ule ule uliokuwa ukitumika awali, ambapo bingwa wa michuano ya ligi ya NBC atachuana na bingwa wa michuano ya CRDB Federation Cup, na endapo bingwa atakuwa ni mmoja wa michuano hiyo, basi mshindi wa nafasi ya pili kwenye ligi ndiye atakayeweza kuchukua nafasi ya mshindi wa CRDB Federation Cup. Na hivyo basi Simba Sports Club wameweza kukutana na Yanga kwa sababu Young Africans ndiye aliyechukua makombe yote mawili ya CRDB Federation Cup pamoja na NBC, lakini Simba ameweza kushika nafasi ya pili kwenye ligi, na hivyo basi Young Africans watavaana na Simba Sports Club kwenye michuano hii ya ngao ya jamii. Yanga akiwa ndiyo bingwa mtetezi wa kombe hili la ngao ya jamii, kwani msimu uliopita aliweza kutwaa kombe hilo kwa kuwafunga Simba Sports Club kwa goli 1-0 na hivyo kuibuka mshindi wa ngao ya jamii kwa msimu uliopita. Na Young Africans ndiyo timu yenye makombe mengi ya ngao ya jamii ikichukua takriban zaidi ya mara 5, ambapo Simba Sports Club yeye bado hajafika katika hatua hiyo. Pia kubwa zaidi katika hii ngao ya jamii ya mwaka huu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Khalid Aucho akawa ndani ya kikosi cha Young Africans kukipiga dhidi ya Simba Sports Club. Hii ni baada ya makubaliano kati ya GSM na Khalid Aucho ambaye ilibidi atimkie ndani ya Singida Black Stars, lakini kutokana na makubaliano ya pande zote tatu kati ya Singida Black Stars, Yanga na Khalid Aucho, huenda Khalid Aucho akarudi tena ndani ya Young Africans na kuiwahi ngao ya jamii na kukipiga ndani ya Young Africans kwa msimu ujao. Khalid Aucho ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa sana ndani ya Young Africans, kwani amechukua makombe takriban zaidi ya matatu ya ligi na matatu ya CRDB Federation Cup, na pia ngao za jamii ameweza kuchukua zaidi ya 2, na hivyo basi kufanya kuwa mchezaji muhimu sana ndani ya Young Africans. Na Young Africans waliweza kuachana na Khalid Aucho. Hii ni baada tu ya kutamatika kwa mkataba wake ndani ya Young Africans na mazungumzo ya kuongeza mkataba kuto kufanikiwa, na hivyo basi Young Africans wakaweza kuachana naye. Hii ni kutokana tu na Khalid Aucho kutaka mkataba zaidi ya mwaka mmoja ambao Young Africans walikuwa wamemwekea, na hivyo Young Africans wakaona si sahihi kumpa mkataba zaidi ya mwaka mmoja na kumruhusu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, ila wakitambua tu mchango mkubwa wa Khalid Aucho kwa kumpa tuzo ambayo itaweza kumwonyesha kuwa Khalid Aucho ni mchezaji ambaye atakumbukwa sana ndani ya Young Africans. Lakini za ndani kabisa Khalid Aucho anaweza karudi ndani ya Young Africans, kwani Musa Bala Conte, usajili huu ambao ulikuwa umepangwa kuja kuziba pengo la Khalid Aucho umeweza kuonekana kuwa bado haujaafiki ama haujafikia katika kile kiwango ambacho Khalid Aucho alikuwa nacho, na hivyo basi mashabiki wengi wameweza kuponda usajili wa Musa Bala Conte na Kusema kuwa bado hatoshi na hamfikii Khalid Aucho, daktari wa mpira. Na hivyo basi kwa kuliona hilo, viongozi mara moja wameweza kushtuka na kumwongeza tena Khalid Aucho mkataba mwingine ambao utamwezesha kuja kucheza ndani ya Young Africans. Hii ni baada ya kuwatosa Singida Black Stars ambao ilikuwa wamsajili na atumikie ndani ya kikosi hiko cha Singida Black Stars, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, na hivyo Khalid Aucho ataweza kushiriki ndani ya Young Africans na kuiwahi NBC Premier League na pia kuiwahi Ngao ya Jamii ambao watacheza dhidi ya Simba Sports Club. Aucho ni mchezaji mzuri na mchezaji muhimu, hivyo Young Africans kwa kumrudisha watakuwa wamefanya uamuzi sahihi na uamuzi ambao utainufaisha zaidi timu ya Young Africans. Hivyo basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla.